Unipendi kuliko kunidanganya na baki naumia. Bora ungenambia kama mimi unipendi kuliko kunidanganya moyoni ukaniachia maumivu, maumivu ndani ya moyo wangu. Sijui ni lini nitapona mimi. Oh, oh, oh. Moyo pole pole, moyo wangu, moyo pole, najua unapitia maumivu, maumivu makali. Moyo pole pole, moyo wangu, moyo pole, moyo pole, pole moyo.
Huyu kweli alikuwa anawaza nini? Atakuwa anamwaza yule mwanamke wake yule. Mwanangu haelewi. Mwanamke amemkataa lakini anamng'ang'ania. Sio anamng'ang'ania wa nini? Ya nitaenda kuongea naye. Pasa mwanangu.
Naam mama.
Najua ni jinsi gani moyo wako umebeba maumivu makali. Tena makali sana kiasi kwamba hata mimi siwezi kuyahimili. Lakini kuna kitu nataka nikwambie leo mwanangu. Siku zote mwenye kuni ndiye anayekula chakula kilichoiva, lakini mwenye pesa ndiye anayekula vyakula vitamu. Unapaswa usahau yote yaliyokutokea mwanangu. Futa kabisa jina la Manga kichwani mwako na umuombe Mungu wako akupe afya njema. Naamini ipo siku utapata chaguo sahihi. Umenielewa mwanangu?
Mama, mimi siwezi kuendelea kuvumilia kuishi na kumsahau Manga, siwezi. Lakini kama unanipenda kweli mamangu, naomba unisaidie kitu kimoja. Kuna barua naomba umpelekee Manga. Naomba ujitahidi kila namna iweze kumfikia. Lakini pia usisahau kumwambia kuwa nampenda sana.
Bora ungenambia kwamba unipendi kuliko kunidanganya na baki naumia. Bora ungenambia kama mimi unipendi kuliko kunidanganya moyoni ukaniachia maumivu, maumivu ndani ya moyo wangu. Sijui ni lini nitapona mimi.
Mere coincidence. He
Seti.
Shikamoo mume wangu.
Marahaba. Umeshindaje?
Poa.
Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nimetoka.
Ulikuwa umetoka alafu ndo unarudi kiunyonge, yani una huzuni, yani uso wako hata huonyeshi furaha.
Uko sawa.
Na uso wako unaonyesha kwamba ulikuwa unatoka kulia.
Hapana mume wangu, mbona mimi niko kawaida. Uko sawa.
Hebu njoo tuzungumze.
Sasa upo kawaida kweli, alafu nakuona upo hivyo, yaani sijakuzoea hivyo yani.
Mbona mimi niko sawa?
Sasa kuna kitu ambacho nahitaji tuzungumze. Maanake nimefika muda mrefu sana baada ya kutoka kazini, lakini sijakukuta. Na cha kushangaza zaidi na unarudi yani uso yani jasho, eh?
Hapana, nimechoka.
Yani umechoka ndio unakuja yani kwa hasira hasira nini? Unajua wakati unakuja mimi nilikuona.
Mbona mimi niko sawa kabisa, hata sina hasira.
Okay. Sawa. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nahitaji baadaye tuzungumze. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho napaswa nikushirikishe. Lakini pia mimi sijakuzoea hivyo, mimi sipendi nikuwe na kuona sijui hauna furaha, uso wako umejaa majonzi. Nadhani unajua vizuri yani jinsi ninavyokupenda. Sasa halo? Salama, niambie. Sasa hivi? Basi sawa, nakuja dakika 5 tu nitakuwa nimefika. Okay, sawa.
Nani tena?
Nahitajika ni wahi ofisini mara moja, kuna kikao cha dharura. Lakini pia nitakaporudi nahitaji tuzungumze, kuna kitu ambacho nahitaji nikushirikishe, sawa? Ila sasa sijakuzoea hivyo unavyokuwa hivyo. Yaani unakuwa ni muda wote unapoteza uchangamfu. Mimi sikuelewi.
Mbona mimi niko sawa yani? Nipo kawaida kabisa niko.
Kweli? Okay, basi sawa. Mimi naondoka. Kuna budget nimekuwekea huko chumbani. Pesa ambayo uliniomba utaikuta huko huko.
Umeniwekea?
Yeah. Nitakaporudi nitarudi tuzungumze. Tabasamu kidogo basi.
Haya, poa, kazi njema.
Bye.
Haya, bye.
Karibu. Asante. Jambo, shikamoo. Barua ya nani? Ya mama. Haya, sawa. Wifi, kuna barua yako.
Be. Nani kakupa?
Sijui ni mama fulani hivi amenipa nikuletee.
Haya, sawa, asante.
Haya.
Nini? Sasa.
Rafiki yangu. Samahani, nataka niongee na rafiki yangu. Siku zote ukimwona mbwa akapanda juu ya mti, ujue aliyempandisha hayupo mbali.
Na maana gani? Acha upumbavu kichaa. Nilishakuzuia kuja nyumbani kwangu.
Huwezi kupata picha ya neno mapenzi ikiwa bado hujaumizwa.
Kichaa. Toka kwangu. Nisikuone nyumbani kwangu na utoke. Pumbavu. Toka kwangu kabisa, nisikuone nyumbani kwangu.
Wewe. Kwa nini nakupigia simu zangu upokei?
Nilikuwa kwenye kikao.
Kwa kama ulikuwa kwenye kikao, kwa nini usishike simu yangu?
Kwani kuna nini shemu?
Alafu mimi sio shemeji yako. Mimi ni mke wako.
Mke wangu? Kivipi?
Nimepima. Nimegundua nina ujauzito.
Sasa shemu, kweli ishu ya ujauzito ndo unanifanyia drama zote hizi? Mimba tu ndo unakuwa hivyo. Mbona mimba ni jambo la heri? Na hata mimi nimefurahi sana kusikia hivyo, kwa sababu ilikuwa ni uhitaji wa kakaangu ni zaidi ya miaka 3 sasa.
Wewe, hii mimba sio ya kakaako. Hii mimba ni ya kwako wewe huyo.
Nini?
Sitoi mimba na utalea.
Mimba ni ya kwangu? Shem. Shem. Ah. Inawezekanaje yani? Inawezekanaje kirahisi rahisi mimba kuwa ya kwangu? Siku moja. Ah. Sasa issue sasa tayari ishachanganyika. Kaka ataniangaliaje mimi? Kaka atanitazamaje? Ndo namtegemea hapa mjini.
Mama, pasam yuko wapi?
We binti wewe. Komea huko huko. Ina maana ushenzi uliotufanyia jana hujalizika. Umeamua nifuate nyumbani kwangu, si ndio eh?
Mama, pasam anataka kujiua.
Anataka kujiua?
Bora ungenambia kwamba unipendi kuliko kunidanganya na baki naumia. Bora ungenambia kama mimi unipendi kuliko kunidanganya moyoni ukaniachia maumivu, maumivu ndani ya moyo wangu. Sijui ni lini nitapona mimi. Oh, oh, oh. Moyo pole pole, moyo wangu, moyo pole, najua unapitia maumivu, maumivu makali. Moyo pole,